Usiku wa kuamkia leo pale katika ukumbi wa Mlimani City kulitolewa tuzo za sinema zetu ambazo zimeandaliwa na kampuni ya Azam, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Ni tuzo ambazo zimefana sana kwa kweli, na katika post iliyopita ama katika story iliyopita nimezungumza jinsi ambavyo Azam TV wametisha kuanzia maandalizi, jinsi ambavyo zimeruka kwenye TV, script yake, yani ni tuzo ambazo unaona kabisa kwamba watu walikuwa wamejipanga. Naamini kabisa baada ya muda mfupi sana hizi ndio zitakuwa tuzo kubwa zaidi za filamu kwa Afrika Mashariki. Naamini kabisa hilo kwa sababu Azam TV wamejipanga sana. I wish pia kama wakiingia pia kwenye muziki, kwa sababu muziki ndio hivyo tena, tuzo za Kilimanjaro hazipo. Azam, tafadhali naomba mfikirie hilo. Hapa nakutajia orodha nzima ya washindi wa tuzo hizo. Tuzo ambazo hazikutolewa kwa maneno peke yake ama trophy peke yake, pia kulikuwa kuna pesa taslim. Tuzo kubwa kabisa ya usiku ambayo ni filamu bora ama best film imekwenda katika filamu ya Safari ya Gwalu ambayo imechezwa na Gabo Salim Ahmed. Mwigizaji bora wa kiume amechukua Salim Ahmed aka Gabo kupitia filamu hiyo hiyo ya Safari ya Gwalu. Mwigizaji bora wa kike, tuzo hii imekwenda kwa Wema Sepetu kupitia filamu yake ya Heaven Sent. People's Choice Award, yani ni chaguo la watazamaji, imekwenda kwa filamu ya Wema Sepetu Heaven Sent. Mwongozaji bora wa filamu amechukua Daniel Manege wa filamu ya Safari ya Gwalu. Best Screenplay, yani uandishi wa filamu yenyewe, imekwenda kwa Daniel Manege, Safari ya Gwalu. Best Screenplay upande wa filamu fupi imechukuliwa na filamu ya Binti Zanzibar. Mchekeshaji bora amechukua Musa Kitale. Filamu bora fupi imechukuliwa na Binti Zanzibar. Best Editing filamu fupi imekwenda kwa Usinitenge. Best Editing filamu ndefu imekwenda kwa filamu inayoitwa Watatu. Halafu Best Cinematography imekwenda kwa filamu ya Watatu. Best Cinematography upande wa filamu fupi imechukuliwa na Usinitenge. Ubunifu bora wa muziki asili, yani Best Original Music, imeenda kwa Safari ya Gwalu pamoja na Watatu, zimefungana mbili hapa. Halafu Best Original Music Short Film imekwenda kwa Abdallah Marash, filamu inaitwa Binti Zanzibar. Kwa hiyo ukiangalia hapa, filamu ambayo imeshinda tuzo nyingi zaidi jana ni Safari ya Gwalu, imeshinda tuzo nyingi zaidi. Kwa hiyo jana imeibuka mshindi mkubwa zaidi katika tuzo hizo za sinema zetu. Nimependa sana system walioitumia, ni kama vile vile ya Oscar. Tunafahamu kwamba mara nyingi sana huwa inakuwa hivyo kwamba filamu bora siku zote lazima itakuwa imetoa best actress na vile vile imetoa best actor. Inaweza yani mara nyingi inakuwa hivyo. Kama filamu ikiwa best film lazima itakuwa ina vipengele vingine vingi sana ambavyo vimeshinda. Ndivyo ambavyo Safari ya Gwalu imeibuka na ushindi mkubwa zaidi katika tuzo hizi. Naamini kwamba huu ndio mwanzo na wanaweza wakaongeza vipengele vingi zaidi. Kwa mfano kama vile vipengele vikubwa sana na muhimu ambavyo vinakuwa kwenye Oscar kama vile supporting actress, supporting actor. Yani pamoja na kwamba kuna best actor ama best actress, lakini kuna hizo supporting roles pia ambazo ni muhimu sana. Kwa hiyo naamini kwamba huu ndio mwanzo. Mwanzo umekuwa wa kishindo kabisa. Ni tuzo ambazo kikweli zimetrend sasa hivi, na jinsi ambavyo of course walivyoalika mastaa kama vile Diamond Platnumz, Hamisa Mobetto ambao walikwenda kutoa tuzo mojawapo pale. Na unaweza ukapitia pia katika peji yangu ya Sky Tanzania ama peji ya Simulizi na Sauti Instagram ama ya Baby Sky TZ vile vile utakutana na hivi vipande vya video ambavyo ilikuwa vinaonekana live kupitia channel ya Azam TV ama sinema zetu. Kwa hiyo nimependa sana jinsi ambavyo wameorganize show hii na sound, mlolongo mzima wa show ilivyokwenda. Kuna muda mtangazaji alikuwa anapita na hoji watu pale ndani. Ukipitia katika hizo peji zetu Simulizi na Sauti, Sky Tanzania na Baby Sky TZ, utakutana na hivyo vipande vya video ambavyo of course hatuwezi kuviweka hapa YouTube kwa sababu ni masuala ya copyrights, ni content za watu, lakini Instagram tumeviweka. Kwa hiyo nenda kaangalie na utakutana na discussion kubwa sana ya hivyo vipande. So far so good, big up kwa Azam TV na uongozi mzima kwa jinsi ambavyo wamefanya. Subscribe kwenye channel ya Essence ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.